Stefano John anapuliza kipenga kwamba safari na ianze. Karibu sana Azam Complex, popote pale ulipo, salam Dar es Salaam, salam Tanzania. Uko nami Gwa Lugano Mwaka Lobo. Lakini pia wameipoka Yanga na watafanya nini? Shambulizi linafanyika, nafasi nzuri ya jaribio kwa Yanga. Wanaokamata mpira ni Alexander Rasto, umiliki unakuwa ni wa Simba, umetua kwenye umiliki wa Rashidi Salum, ameiseti juu pale, nafasi kwa Simba pengine, lakini inakuwa ni goal kick, huwezi amini. Control ilikuwa nzuri kabisa kwa Ngabi Sita. Yanga kwenye umiliki wa mpira, inua pasi ndefu juu kule na imefika. Hata hivyo mwamuzi atahukumu nini? Yuko chini mchezaji wa Yanga na Simba, na walikuwa wakishambuliwa Simba. Wapi pa kuweka mpira ule pameonekana. Simba kwenye nafasi ya kufanya jambo, ni mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Walikuwa wanafika kwa fujo Simba, na mwamuzi akaiona ile tukio lilitokea. Lo, amekana ule mkono, aliashiria kwamba ni goal kick na sio penalty. Aliunyosha ule mkono. Kwenye marejeo ya picha alichezwa mchezaji hapa, hii hapa alichezwa mchezaji, mpira ukaachwa. Ilistahili kuwa penalty, ni kama mwamuzi ameweka kule kule alikokimbia Yanga. Inaingizwa cross ile, cheza hela, wow! Hey. Almanusura alifungwe bao la viwango vya juu sana hapa. Mchezo heda nzuri sana ilipigwa na Yasin Chaz, lakini haijazaa matunda. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Mchezo ni ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 17. Hakuna timu imefanikiwa kuona lango la mwenzake. Mapambano yalikuwa ni makubwa sana. Hiki ni kiwango kikubwa cha ukuaji, anajieleza team captain kwa mwamuzi wa mchezo. Wamekwisha anza safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana Azam Complex. Mapema sana Simba anajaribu kumsachi Yanga, lakini mpira ulibaki juu ya line, haukwenda nje. Yuko chini mchezaji wa Simba ni Adrian Anton, na kadi ya njano inatoka safari hii kwa mara ya kwanza katika mchezo huu. Alimvamia vibaya mchezaji mwenzake, na hii kadi inamuhusu Emmanuel Justin, beki ya kushoto ya Yanga. Ni Bashir Salum ameleta ndani kule. Bashir Salum kama utani vile alipiga mpira uliokaingia kwenye box ya sita na ukabounce. Jitihada za Mshenga Salim golikipa na mshambuliaji wa Simba ambaye alidash kama anaufuata mpira ule, lakini naye mwenyewe ukamshinda kuufuata. Salim Hatib ndipo akaucheza golikipa Mshenga, kasababisha kona ambayo nayo imeharibika wakati huu. Wako kwenye umiliki bado Simba akitengeneza mazingira ya kufanya shambulizi. Athmani Idi bado anajiuliza wapi aiweke, na ameona pa kuiweka. Achia mkwaju ule choka. Wow! What a goal! Bao moja mujarabu sana linaandikwa. Vijana wa Simba wana masihara, wanaibua shangwe miongoni mwa mashabiki ambao wako hapa na kelele zinavuma. Ameshughulishwa Mshenga Salim. Ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Mshenga Salim. Angefanyaje unadhani? Ni kitu gani bora angekabiliana na mkwaju wa Athman Eid? Wow, what a goal! Jitihada za Mshenga Salim hazijazaa matunda. Wako mbele Simba bao 1-0, kisha wakaegesha mikono yao kuzipata kelele vema kutoka jukwani. Inaingizwa kona ile, cheza nafasi kwa Yanga na level scoreboard. Yes, hii ndio maana halisi ya dabi. Ni vijana wadogo kiumri, lakini vinasaba vya uzito na ugumu wa dabi vinaishi mioyoni mwao. Wana level scoreboard. Yes, hakika wamestahili.
Ni bao zuri sana, Chitunzi Masaka anamjibu Athuman Idd.
Goli la kusawazisha kwa Young
Ilitumbukizwa kona akaicheza Alexander Rasto, lakini hakutegemea kwamba anapotua mpira yupo Chitunzi Masaka.
Africans limefungwa
Mzani una balance, ngoma inaanza upya.
na mchezaji jezi namba 92 mgongoni, Chitunzi Masaka.
Hii ndio dabi ya Kariakoo, ni under 20, ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 17. Wamecharuka kwelikweli vijana wa Yanga, wana force, wanalazimisha. Anaileta Steven Zefania. Steven ameleta kona ile, cheza header nzuri, bao la pili kwa Yanga. Yes! Yes! Hizi ni levels, ni viwango vya juu sana vinashuhudiwa katika sanaa ya upachikaji wa mabao kwenye mechi hii. Anapata assist Steven Zefania. Zimechezwa heda mbili, ilipigwa kona ile ikapita heda ya kwanza, ikapita kwenye heda ya pili na kujaa kambani. Linapigwa bao la pili, Yanga wanapata uongozi. Hii kwa lugha nyepesi inaitwa ni comeback. Walitangulia wakalevo, sasa wanatangulia wao. Simba wanakwenda kuanzisha kati. Kila kitu ni tiki kwa sasa kwa upande wa Yanga. Mpira unatii maelekezo yao, anaingia kwenye box. Nini atafanya na kavu mpira ule? Wow, almanusura. Haya, Yanga wamecharuka mno. Utajiuliza nini kimewacharua? Mimi na wewe hatujui, lakini shughuli si ya kitoto. Shughuli ni pevu mno, shughuli ni pevu mno. Kwenda kucheza foul, lakini hii ni dabi, haishangazi kutokea hili. Lakini pia anapewa kadi ya njano Ramadhan Hemedi. Alikuwa anaondoka nyota wa Simba Salim Khatib, na kadi ya njano amechukua Abdalla Hussein. Hey, 73-74 hao. Kifupi, kifo hakiepukiki, na ndicho kimewakuta vijana wa Simba wakikubali kichapo cha mabao 2-1.
Dakika 90 za mchezo wa dabi ya vijana chini ya umri wa miaka 17
Comeback ya kishujaa, comeback ya viwango vya juu, comeback yenye ishara kubwa na maana kubwa kwa vijana.
2023 2024 imetamatika kwa matokeo ya Young Africans goli 2.
Haya ni matokeo ya dabi ya Kariakoo. Wanalia kwa uchungu wa kulia, lakini wana furaha katika kiwango cha juu walio na furaha.